Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mabomba ya maji safi yamepasuka katika barabara ya Nkrumah jijini Dar es Salaam na kusababisha kipande cha barabara hiyo kutuama maji, jambo ambalo baadhi ya wananchi wanaofanya shughuli zao za kiuchumi pembezoni mwa barabara hiyo wameomba wahusika kuchukua hatua za haraka kabla ya maji hayo hayajaleta madhara. Wakiongea na Kurasa, wananchi hao wamesema uchakavu wa miundombinu pamoja na kuwepo kwa presha kubwa ya maji kwa sasa kumechangia mabomba hayo kupasuka na hivyo kutiririsha maji hayo katika mitaa ya barabara hiyo.
Mimi naona kwamba ni rasilimali tunapoteza kwa sababu kwanza ni miundombinu imechoka. Kwa sababu ukiangalia hii miundombinu ya kizamani sana. Kwa hiyo inatakiwa labda mamlaka husika wajaribu kukagua miundombinu yao ili tusizidi kupoteza rasilimali maji. Sababu kuna maeneo ambayo maji hakuna, lakini ukiangalia huku maji yanamwagika tu. Na kinachosababisha ni miundombinu ndio inasababisha kuwa hivyo.
Ni maji ya mabomba, maji safi, maji ya DAWASCO. Ile miundombinu ya zamani, mabomba ya chuma yale yanapasuka, kwa hiyo maji yanafumuka kutoka. Maana mimi nafanya biashara eneo hili. Jumamosi tulivyotoka hapa kulikuwa hamna hii hali. Hii hali tumeikuta leo asubuhi. Sasa sielewi kama imeanza usiku au imeanza saa ngapi. Kubadilisha miundombinu, kutoa mabomba ya chuma yale kuweka ya plastiki.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Mkuu wa wilaya Ilala Bi Sofia Mjema amewaagiza watoa msaada wa kisheria kuacha kukaa ofisini na badala yake kwenda kwa wananchi na kufanya nao mikutano ya mara kwa mara kwa lengo la kutoa elimu ya msaada wa kisheria ambayo imeonekana Watanzania wengi kutowafikia kwa wakati. Akifungua maadhimisho ya wiki ya msaada wa kisheria kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, mkuu huyo wa wilaya amesema kuna uhitaji mkubwa wa msaada wa kisheria kwa wananchi kutokana na wengi wao kuchanganya masuala ya kesi za ardhi na ndoa, hali inayosababishwa na kutokuwa na uelewa.
Katengenezeni mikutano ya wananchi mtaa hadi mtaa, kata hadi kata, tarafa hadi tarafa. Kwa kweli wananchi wakija wameshachanganyikiwa, hawajui wapi waende kupata msaada. Mtu anakuja amekwenda kwenye mirathi, mirathi ile watoto na mama yule wanadhulumiwa. Anakuja yule mama na watoto wake, machozi yanamtoka, hajui aende akapate wapi msaada. Lakini nyinyi mkienda mkawa mnafanya vikao, mikutano, mkawa mnawaeleza, mkisaidiana na wanasheria wetu, kwa sababu sisi tutakuja kuifanya hiyo katika ziara zetu ambazo tutakazoanza baada ya mwisho wa mwezi huu. Ni mojawapo ni kuwachukua wanasheria, twende tukaongee kila aina ya kero tulizozipata, twende tukazungumze kule na wananchi ili wajue nikiwa na tatizo hili niende wapi.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Katika mwendelezo wa juhudi zake za kuboresha huduma kwa wateja wa simu nchini Tanzania, kampuni ya mawasiliano ya simu nchini ya Tigo imezindua duka jipya la kisasa katika mji wa Sengerema ambalo lina uwezo wa kuwahudumia wateja zaidi ya 660,000 wa Tigo katika mji huo. Akifungua duka hilo la kipekee, meneja wa huduma kwa wateja wa Tigo kanda ya Ziwa Bi Beatrice Kinabo, kwa niaba ya mkurugenzi wa Tigo kanda ya Ziwa Ali Maswanya, amesema duka hilo jipya linaleta huduma zote za Tigo chini ya mwavuli mmoja na karibu zaidi kwa wakazi wa wilaya ya Sengerema.
Leo tumezindua na tumezindua hapa kampeni yetu ya Back to School campaign, na tumeangalia zaidi wazazi na wanafunzi. Na wazazi na wanafunzi, of course unajua wanafunzi hawana simu, lakini wazazi wanaweza kuweza kujishindia bidhaa zetu, I mean zawadi mbalimbali kutoka Tigo ambazo ni za shule. Tumeangalia wale wanafunzi wanaorudi shule Januari ambao ni sekondari na primary. Kwa hiyo ukiangalia kwenye meza yetu pale, mwavuli wetu ambao umeandikwa 4G, tuna vitu vingi sana vya shule.
Na furaha sana kwa sababu huduma ya Tigo kutusogelea karibu na nanufaika sana sasa na vifurushi vyao vya jaza ujazwe, alichachi, nanufaika sana.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.